Ipo stori moja hivi, umwamba amepoteza kumbukumbu na hapa akiwa jikoni anadondosha bakuli, basi ili bakuli inapiga kelele na yeye anarudisha kumbukumbu zake. Kwa wakati huu anaishi na dada wa kazi, anajifanya kama vile kumbukumbu hazijarudi, na huyu dada wa kazi alishamfukuzaga hapa. Bahati mbaya anapata ajali mwamba na bidada anarudi hapa kama mke wake. Haya, mzigo wetu unaanza hapa. Mwamba anatoka zake kazini, anaingia na dada wa kazi anamwambia huko kuna ugeni. Huyu mwamba anaitwa Chike na huyu bidada hapa anaitwa Ada. Akanamwambia Ada, umefuata nini chumbani kwangu hapa? Yeye Ada akasema kwamba amemisi sana, na mwamba akamwambia Ada, mlango uko wazi, unaweza ukaondoka. Hivyo Ada akana kataa kuondoka. Mwamba akamtoa mkuku mkuku mpaka nje hapa na akamwambia kwamba asiweze kurejea tena hapa kwake. Ada anashangaa, anauliza kwa nini mpenzi wangu Chike? Chike akamwambia mpumbavu wewe, nimekwambia ondoka, malaya mkubwa wewe. Basi akawa anamfokea hapa binti wa kazi. Huyu binti wa kazi anaitwa Ifioma. Ifioma akafokewa ile mbaya, na hapa mwamba ameingia zake huku chumbani anakagua mashuka, mashuka kama amechafuka hivi, alafu hii harufu ya ex wake anaichukia kinoma noma. Akamwita Ifioma, Ifioma, we njoo hapa. Ifioma anakuja na bosi. Bosi nini shida? Bosi akamwambia hebu tandika mara moja hapo. Na hapa mchizi tunamwona akipiga simu na anayempigia simu ni ndugu yake. Akamwambia sikiliza blaza, hizi mali ni mali za kwangu mimi ndo nimerisishwa. Basi huyo blaza ni kaka wa nje ya ndoa. Basi unaambiwa kwamba wazazi walivyofariki, mshikaji anataka mali na yeye. Leo mshikaji anakuja zake huko kazini, anaamua kumuita Okolo. Huyu Okolo ni mfanyakazi wake. Akamwambia adhibiti kila sehemu ya biashara zao kwa sababu zinataka ziingiliwe na mtu ambaye sio ndugu yao. Basi mshikaji akakubali, akawa anaondoka zake hapa. Sasa mwamba leo hii hapa akawa amerudi zake nyumbani, lakini ana mawazo kinoma noma. Na hapa bidada amemletea maji ya kumpoza kichwa. Mwamba akawa anamwangalia hapa dada wa kazi, anamchukia kinoma noma. Akamwambia he, vipi ndo chakula hiki hapa? Ifioma, tangia lini mimi nakunywa maji na chipsi? Hebu kanipikia ugali. Ifioma akaomba msamaha. Haya bosi, ngoja nikakuandalie. Basi yeye bidada anaenda zake jikoni kumwandalia mshikaji hapa, na mshikaji anavuta maji na anamaliza kumwandalia, na hapa ameletewa. Sasa mwamba akana discuss, vipi kuhusu hiki chakula? Mbona umeshindwa kupika chakula nachokitaka? Nikwambia nipikie ugali, unanipikia mie viazi. Basi akasimama hapa akamwambia Ifioma, unataka nikufukuze kazi leo leo? Basi mwamba akamfokea kinoma noma hapa Ifioma, na kamwahidi kwamba siku nyingine akirudia basi hatomsamehe, atamfukuza. Akamwambia beba chakula chako hicho, nenda nacho kale mwenyewe. Sasa hapa anapiga simu, anampigia shosti wake ambaye ni dada yake. Sasa akamwambia dada, huwezi kuamini, yani hapa bosi ananitesa kinoma noma. Dada akamwambia kwa nini lakini anakutesa? Akasema hata mimi sijui dada yangu. Basi yule dada yake anaitwa Vanessa. Huku nako mshikaji Okoro anakuja kumwambia kwamba biashara zimeanza kuingiliwa na mtu ambaye hatumfahamu. Mwamba akamfokea kinoma, akamwambia utakuwa ni nani huyo anayeingilia biashara zangu? Atakuwa ni nani huyo? Nataka kumjua. Sasa leo mwamba anarudi hapa, tunakutana na Beke. Sasa huyu Beke ni kaka yake Mr. Kipala Ngotwe, akawa anacheka kinoma, akamwambia wewe unafanya nini hapa mdogo wangu? Unauliza anafanya nini? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuambia zile mali nataka tugawane. Huku nako bidada wa kazi Fioma anachungulia pale, anamkuta kaka yake ambaye wamebaki tu ndugu hawa wawili, yani huyu ni mtoto wa nje. Basi akasema kwa sababu mimi mtoto wa nje, unataka ujimilikishe hizi mali za baba marehemu, kwa nini unanifanyia hivi? Hebu sikiliza, tugawane pesa basi. Lakini ili mshikaji ni kwamba ni gaidi gaidi, basi likafukuzwa hapo. Mwamba anakuja kumfokea hapa, akamwambia nilikwambiaje kukaribisha ndugu? Aliniambia kwamba huyo ni kaka yako. Kwa hiyo mtu yoyote akija akisema kaka unamkaribisha. Bosi naomba nisamee. Bosi akamwambia siwezi kukusamee kwa sasa, nitakufukuza kazi, kwa hiyo ondoka zako. Bidada akasema vipi kuhusu mshahara, zimebaki siku mbili tu, mwisho wa mwezi nilipe basi mshahara wangu. Akasema mshahara wako utakuta huko huko. Huku nako anafika kwa dadake Vanessa, dadake anampoza hapa. Akasema dada, yani huyu mtu nampa laana nyingi, yani huyu mtu ikiwezekana afe hata leo. Dada akasema hizo laana unazompa zitamfikia. Akasema dada, zitamfikia tu. Leo hii hapa sasa siku 5 zimepita mbele, bidada anapokea simu, anapigiwa na daktari kwamba kuna taarifa ya ajali, aliyepata ajali ni mume wake. Sasa akasema sikiliza, bosi wangu amepata ajali na hana ndugu. Bidada akamwambia hapana, haina haja ya kwenda. Basi unaambiwa kwamba Ifioma kakimbia vipi? Kuna ndugu yangu ameletwa hapa. Daktari anakuja anauliza wewe nani? Wewe ndio mke wake? Akasema ndio, mimi ndio mke wake. Bidada ikabidi adanganye tu.
Hivyo daktari akamwambia kwamba huyu amepata ajali, nitakiwa kichwa chake kifanyiwe operation, kwa hiyo pesa zinatakiwa ili operation ianze. Shingapi daktari inatakiwa? Daktari akamwambia yani hapa kinachotakiwa ni milioni 20 tu ili operation ianze sasa hivi. Akapiga goti hapo, tafadhali sina ndugu. Anakuja kumwambia kama vipi wauze shamba ili kumtibia mshikaji, lakini bidada Vanessa anakataa hapa. Bidada anapata homa kinoma. We vipi, umelogwa nini wewe? Yaani ukamsaidia mtu ambaye alikufukuza kazi na hakukupata mshahara, we mpumbavu kweli wewe. Sikiliza mdogo wangu, acha kulogeka. Mida mingi ya usiku basi akiwa amelala hapa ameacha mission. Basi simu yake naita, anayepiga simu ni daktari. Akamwambia sasa tunamfanyia hapa operation, kwa hiyo pesa zinatakiwa. Basi bidada akamwambia sikiliza, kwa hiyo mdogo wangu anataka uende hospitalini. Ndio, mimi ndio mke wake, nimejitambulisha kule na hebu ngoja kwanza niende. Bidada anafika huku anakuta tayari kuna pesa zimetolewa. Kumbe mwamba yani alikuwa na pesa kwenye begi lake. Basi daktari anamsimulia, anamwambia huyo mume wako ameweza kupoteza fahamu, kwa hiyo twende ukamuone. Anakuja hapa kumtambulisha, anamuuliza huyu mshikaji, vipi unamfahamu huyu mwanamke? Mwamba akasema simkumbuki hata kidogo. Akasema huyu ni mke wako, anaitwa Ifioma. Ifioma, ongea na mume wako basi. Mwamba akanamuuliza maswali, vipi hivi mimi nimekuoa lini? Bidada Ifioma akasema miezi 3 iliyopita. Akasema hata pete mbona hatuna? Ndiyo pete hatuna, bado hatujavalishana pete. Kwa hiyo vipi sasa, mimi sielewi, na wewe tulikorofishana au? Akasema ndio tulikorofishana kama siku 2 hivi na ndio kapata ajali. Mwamba anasikitika kinoma. Sasa bidada akawa anamletea sana chakula hapa. Leo mwamba akasema kwamba aisee, nafurahi sana mke wangu. We unaitwa nani? Yaani mwamba mfahamu hadi mke wake, amepoteza kumbukumbu kabisa. Basi mshikaji akamwambia basi sawa, naomba nilishe. Ifioma akawa anamlisha na mfuta kwa mapenzi mbalimbali. Mwamba analetwa nyumbani kwake, anasema hapa ni wapi? Bidada akasema kwamba hapa ni nyumbani kwako. Sasa kumbuka bidada alishawahi kukaa hapa, kwa hiyo kila sehemu anazifahamu. Akamwambia twende chumbani basi, tupande juu. Mwamba anasema chumbani juu wapi? Mbona mimi sielewi. Ise, vipi chumbani hivi mimi nalalaga wapi? Hebu twende nipeleke. Akasema sawa. Mwamba kichwa kinamgonga kinoma. Basi wakati anataka kumbeba akamwambia mke wangu nataka busu jue. Basi bidada akasema hebu tulia kwanza nikupe vidonge vya kutuliza. Ngoja nikupe panado. Basi unaambiwa kwamba hapa simu ya bidada inaita. Anayempigia ni nani? Ni dada yake. Akasema huyu ni nani? Ni dadangu alikuwa ananipigia. Mwamba ameletwa chumbani hapa. Sasa leo hii hapa unaambiwa kwamba bidada anamwambia kwamba tafadhali, kichwa chako hicho ili kiwe vizuri inatakiwa utulie, usifanye kazi ngumu ikiwemo mapenzi na kazi nyingine nyingine ngumu ngumu. Sasa leo usiku mwamba anashangaa muoni bidada. Sasa anajiuliza huyu atakuwa ameenda kunywa maji, anashuka chini huku, lakini kila sehemu anamtafuta bidada hayupo. Anakuja kwenye chumba cha wageni, anamkuta dada amelala hapa, anamuita mke wangu Ifioma. Ifioma anasema na abe, nilikuwa najaribu kuangalia kama kitanda kinaleta usingizi. Sasa mbona sikuelewi, vipi? Unaniacha nalala mwenyewe na mito alafu wewe namna gani? Hebu ngoja niangalie kulikuwa unafanya nini? Bidada akasema twende tukalale. Wanakuja kulala hapa. Mwamba anataka utamu. Bidada hataki. Bidada akasema sikiliza, daktari alisema kwamba usifanye, maana ukifanya tayari ni kazi ngumu. Hivyo mwamba akamwambia lakini sikiliza, mimi nakupenda, umeona mimi na wewe ni tupo kwenye ndoa. Kwa hiyo kama vipi naomba kidogo tu. Bidada akasema we daktari alikataza bwana. Daktari amesema usifanye kazi ngumu afu wewe unataka kazi ngumu. Mwamba akamkumbatia tu hapo. Leo hii hapa dadake anamletea nguo, anamuuliza vipi hapo Ifioma, unataka kukaa hapa? Bosi wako akigundua? Akasema hata akigundua haina shida, imradi tu nimsaidie, maana huyo ana ndugu. Ifioma anabaki hapa kwa ajili ya mshikaji ana ndugu. Mwamba anasema nimejua ukweli wote. Bidada anakuja kumwomba msamaha. Mr. Chike. Nani Mr. Chike? Oh, unaniita hadi Mr. Chike. Umejisahau kama mimi ni mume wako. Wewe unanisaliti na hilo begi umetoka nalo wapi? Kwa hiyo wewe baada ya kupata ajali ukaenda kuolewa sehemu nyingine. Bidada akasema hapana, sio hivyo. Ili begi ni ndugu yangu niliacha huko. Ni kweli nikwambia tulikosana siku kadhaa hivi. Mimi nakupenda sana. Umesikia? Ifioma akampiga kisi hapo. Ifioma akabeba begi akapanda juu huku. Ifioma ana pressure kinoma noma mzee baba unaambiwa. Haya bwana amefika hapa leo hii hapa basi Ifioma akaja akatekenywa nyuma na mshikaji. Nitaungua bwana vipi? Mwamba akasema sikiliza mpenzi wangu, ujue nimekumisi. Umeondoka tu kitandani hata hujaniambia unaenda wapi. Basi mwamba akana utaka hapo. Bidada amechoka kinoma akasema najisikia joto, joto. Mwamba anamfuata anambia joto nini sasa? Mimi nina baridi, nataka nikupatie baridi. Tena baridi nzuri. Najua nimepoteza ufahamu lakini upendo sijapoteza. Sikiliza Ifioma, bado nakupenda na kuhitaji. Kama nilikukosea hapo mwanzo, kwa sasa siwezi kukukosea tena.
Basi hapa Ifeoma wakana lishana hapa, yani wanafanya michezo, anamlisha huyu nipe nipe nikupe, nipe nipe nikupe. Basi ikawa imefika zamu ya Ifeoma. Ifeoma anakuepesha mdomo, Mwamba anasema hebu kubali na wewe. Basi Ifeoma akakubali hapa, akabugia mwa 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 mwa. Siku nazo zikawa zinaenda, mapenzi yao akawa moto moto. Oya, leo hii hapa basi Ifeoma anamuonjesha mshikaji kidogo. Basi unaambiwa mshikaji ameonjeshwa tu, basi bidada amefungiwa hapa. Sasa najiuliza ameenda wapi? Ila anatoka huko anakuta zawadi. Mwamba kumbe alienda kununua zawadi, akamwambia Ifeoma, nimesahau kila kitu lakini sijasahau kama hizi zawadi waga tunawapa wake zetu. Basi mshikaji ameleta ua la kumkabidhi mke wake. Ifeoma akasema nilikwambia usinafanya vitu pasipo kunishirikisha, sawa? Mimi sitaki hiyo zawadi yako. Ifeoma akaikataa ile zawadi. Hapa anakuja kuvaa gauni na kuna sehemu anataka kuelekea, anakuja kumwaga mshikaji. Mshikaji anasema Ifeoma unaenda wapi? Ifeoma akasema kuna sehemu naelekea, naomba niache mara moja. Mwamba anashangaa tu, kuna sehemu naelekea, unaelekea wapi? Basi mshikaji mawazo kibao, huenda bidada na mchiti. Kumbe bidada alikuja kwa dada yake hapa Vanessa kuongea naye. Vanessa kanamwambia, oh, nilikwambia lakini angalia mshikaji kumbukumbu zikirudi atakufanya mbaya. Akasema najua hata kumbukumbu zikirejea mimi nitarudi zangu, si unajua. Basi namfuata hapa. Mwamba anasema uliko wapi ese? Muda wote nimeshindwa kukaa na kuwaza wewe tu kipenzi changu. Yani I say, yani ninakupenda sana Ifeoma. Amesahau kama huyu Ifeoma ndo alikuwa akimtesa, yani dada wa kazi ambaye alikuwa anateswa. Mwisho wa siku mshikaji anadondokea kwenye penzi. Sasa leo hii hapa anacheza zao karata. Bidada akamwambia sikiliza, leo zamu yako kupika. Mwamba akasema zamu yangu kupika kivipi? Ah, hebu ngoja nikapike tu. Basi Mwamba anamwaga hapa, anamwambia nataka nikakupikie pishi nzuri. Bidada akacheka pale akasema hakikisha unaweka mavitu mazuri sawa. Basi Mwamba ameingia zake kujikoni, aelewi ataanzia wapi maana hana hata kumbukumbu. Anaingia hapa anakuta nani iko wazi. Sasa kwa bahati mbaya akadondosha hapa bakuli. Sasa wakati amedondosha bakuli, oya pressure pressure nini, kichwa kikamgonga kishenzi, ufahamu kamrejea. Anarudi zake huku sebleni, anataka kupanda juu. Akaka anakumbuka kuna mtu anaishi naye hapa na huwa anamzagamua, akakaa kwa muda hapa. Basi kama kawaida Ifeoma anakuja hapa kumcheki dadake wa kazi. Afu dadake wa kazi anavyokuja tofauti kabisa. Mwamba anamsikilizia hivi, mara akasema njoo njoo. Mwamba akasema nije wapi tena? Hey, unataka nini eti wewe Ifeoma? Akasema jamani mpenzi wangu, unataka nini? Nataka busu, nataka tuende tukazagamwane. Akapigwa kwanza busu. Mshikaji anagundua kwamba uwaga analala na huyu dada na anamzagamua. Da, mshikaji leo amekaa mbali kidogo, kumbukumbu zimemrejea. Bidada anashangaa mbona Mwamba amekaa mbali tena hajanikumbatia ise. Aelewi hapa imekuwaje? Haya bwana. Sasa Mwamba kana muuliza swali, vipi? Nishai kukumbatia? Wewe unaniuliza maswali gani hayo kila siku unanikumbatia afu unaniuliza hivyo mume wangu? Wewe ni mume wangu, vipi? Uko sawa lakini? Au kuna kitu nakifikiria? Akasema hata sikifikirii kitu chochote. Sasa leo hii mapema Mwamba kumbukumbu zimemrejea, hata kupika anaweza. Sasa bidada anamuuliza, vipi? Mwamba ameshtuliwa kwanza kidogo na dadake wa kazi, maana sasa hivi fahamu zimemrejea. Basi mshikaji akamwambia, sikiliza Ifeoma, nimetokea kupenda na hapa nataka nikupikie pishi moja hivi, kana alikumbuka kumbuka hivi. Kumbe Mwamba kumbukumbu zimerejea. Sasa baada ya kuandaa pishi hapa, bidada akawa analisifia ili pishi, akasema ili pishi kuna mtu alikuwa ananipikiaga, alikuwaga bosi wangu. Sasa Mwamba akawa anacheka tu, akagundua ni yeye mwenyewe anasemwa hapa. Basi bidada akawa anapata kula ili pishi. Da, I say, oya mume wangu unajua kupika kinoma noma. Siku zikawa zinaenda, mshikaji kumbukumbu kumbuka zimerejea, na sasa anakuja kumletea hapa mkufu wa dhahabu. Anamwambia huu mkufu nimekununulia zawadi kipenzi changu. Basi unaambiwa kwamba mshikaji na yeye pamoja na kwamba kumbukumbu zimemrejea ametokea kumuelewa huyu dada. Basi anampiga busu hapo, anaenda kumshughulikia kitandani mzee baba. Oya, shosho mpaka asubuhi mzee. Unaambiwa kwamba bidada amedata na penzi la bosi. Akamwambia mume wangu, yani wewe ni mume wangu wa milele kiukweli kweli. Mwamba akasema hata hivyo nakutaka bwana. Oya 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 oya, mitekenyano tekanyano. Bidada akakimbilia kitandani. Asubuhi kumepambazuka. Mwamba amewasha show. Basi leo anamwandalia supu, akamwambia sikiliza, asubuhi mapema nimekuandalia supu. Jamani, hizi supu umeanza kuziandaa lini na umejuaje kupika? Akasema nimegoogle huko, si unajua tena masuala ya YouTube. Sasa leo anapiga simu, anamfokea sekretari wake, hivi hivi nyie wapumbavu, tangia nimepoteza kumbukumbu, mlikuwa mnanificha pesa zangu, mnaiba wapumbavu, sasa ninakuja. Bidada anakuja kugumbuka, akamwita Chike, samani, sikumbuki nilikuwa nazungumza nini?
Bidada akasema mpumbavu wewe, umeshakumbuka na kumbukumbu zimekurejea muda mrefu inavyoonekana. Kwa nini usiniambie mimi niondoke zangu? Mimi nikuja kukusaidia. Ah, samani Fioma, mimi nakupenda. Unampenda nani? Unampenda nani mpumbavu ulikuwa unanitesa. Jamani Fioma, amepita yale ya zamani. Ulinifukuza hapa hata bila kunipa mia, mimi nikakusaidia. Kwa hiyo kusaidia kwangu kusifanye wewe uendelee kuninyanyasa. Mimi naondoka zangu. Bidada akabeba begi akaenda kwa dada yake hapa. Analia tu, amwambia Vanessa ndo hivyo, kumbukumbu zimemrejea na akana anawapigia watu wake kwamba mimi ananitumia tu wala hata nipendi, ndo hivyo. Vanessa akana mtuliza, sasa bora umerudi mapema, hatujapewa ujauzito, kwa utulia na mimi dada yako nitakupambania. Analia tu, dada akamkumbatia kumnyamazisha hapo mdogo wake. Oya, unaambiwa ni hatari mzee baba, akamwambia kila kitu kitakuwa sawa, tumuombe tu Mungu, Mungu ndo kila kitu, yani majanga kama haya nitakiwa muombe Mungu. Huyu dada akulala usiku wa leo maana hajazoea kabisa. Mapema hii hapa basi mshikaji Chike anakuja hapa kuongea na Ifeoma, anamwambia Ifeoma, tafadhali naomba nisamee. Ifeoma akamwambia ondoka hapa nyumbani, wala hata mimi sikutaki. Mwamba akadai kwamba kwa hiyo kumbe unipendi uko muda wote ulikuwa na mimi kipindi nimepoteza kumbukumbu tu. Sasa hivi nimerejea kumbukumbu, bado mimi nakupenda. Kama nilikuwa nakutesa ni zamani, naomba nisamee tu. Kwa sasa mimi nakupenda kiukweli kweli, nahitaji uwe mke wangu eti. Najua sijakuoa, ulinidanganya. Bidada akasema Chike, Chike unaongea sana, naomba tu ondoka, kwa sasa siwezi kuwa na wewe. Chike anaondoka kwa majonzi hapo. Muda huu dadake anakuja Vanessa, akamwambia lakini mwanaume kama yuko sahihi huyo, sawa, mwanaume anakupenda ujue. Ha, we dada, wewe ndio ulikuwa unasema huyu mwanaume mbaya. Akamkimbilia hapa, jamani usiondoke, unaondokeje Chike bila mimi? Akamshika mshikaji, mshikaji haelewi vipi, akamwambia Chike, yaani nakupenda mpaka nahisi kufa. Chike akasema hata mimi pia nakupenda. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Hao wawili wanakuja kubahatika kufunga ndoa. Drop comment yako hapo chini. Mshikaji tajiri anaamua kumuoa mfanyakazi wake. Tuandikie kupitia comment, je, ni haki? Je, ni sawa bosi kumuoa mfanyakazi? Tukutane kwenye comment hapo. Tela story wako, unaitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa Eflix Movie Recap. Kama mara yako ya kwanza kufungua hii channel, bado hujachelewa mwanetu, fanya kitendo cha kiungwana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, like, comment, utakuwa ukitisha kinoma noma. Bye.